Bado nipo na chambuzi la machambuzi Emmanuel Mwayombo, na hapa sasa tutakuwa tukizungumzia kuhusiana na michuano ya kombe la shirikisho ambapo mnyama Simba ni kama asilimia 90 mpaka 95 ana uhakika wa kuweza kufuzu kwenda hatua inayofuata kwa sababu anahitaji pointi moja au alama moja ili kuweza kujihakikishia nafasi katika michezo miwili ambayo imebaki ya kuweza kucheza hatua ya robo fainali barani Afrika katika michuano ya kombe la shirikisho. Sasa Emmanuel Mwayombo ana mengi sana ya kutuambia na atatugusia ni nini hasa ambacho kinafanya Simba awe bora zaidi na kufika mpaka kwenye hatua ya robo fainali kila anapojaribu kushiriki, lakini vile vile anaweza kugusia kwa nini wenzetu Yanga wao mara kadhaa wanaonekana wanaingia, kuna kipindi wanafanya vizuri lakini consistency yao ni ndogo. Atakuwa na majibu pia hapa, au sio? Emmanuel Mwayombo.
Nimeona umeniita jina moja hapo, chambuzi la machambuzi. Kuna binti umemwiga bila shaka, eh?
Yes, unajua kitu kizuri unakibeba
Ah, sawa bwana.
na limekupendeza au unaonaje?
Bana. Mimi mwenyewe nimekubali yule binti yule ndo alianzisha hili jina, nashangaa na umelidaka juu kwa juu. Na kuna mtu mwingine jana nimemsikia ananiita hivyo hivyo.
Basi utampa salamu zangu, mwambie Heavyweight anakusalimia.
Sawa, haina shida, haina shida, haina shida. Bana, unajua Simba, unapoizungumzia Simba kwenye michuano hii ya kimataifa, ama unapoizungumzia klabu ya Simba, Simba tangu haipo vizuri kiuchumi, haina wachezaji wa kiwango cha juu, haiwekezi pesa nyingi. Simba ilikuwa ikienda kwenye mechi za kimataifa hiyo haiwi kizembe. Walikuwa wanakuja hapa kina Al Ahly sijui watapasuka, zinakuja hizo timu za Misri zinapasuka, ilikuwa ni kitu cha kawaida. Ina maana Simba kuna level ambayo walishaanza kuitengeneza tangu zamani. Mimi nakumbuka kuna muda nilikuwa shule miaka mingi iliyopita kidogo, kama miaka 6-7 iliyopita. Kuna mtu nilikuwa namwambia, mshikaji wangu, nikamwambia hii Simba akitokea mtu mmoja akawekeza inaweza ikachukua ubingwa. Yaani nilikuwa namwambia hivyo, kwa nini? Nilikuwa namwambia inaweza kuchukua ubingwa wa Afrika, kombe la shirikisho, ama inaweza ikafika mbali, kwa sababu nilikuwa naona ile fighting spirit ya klabu ambayo wanayo inapokuja issue ya mechi ya kimataifa. Simba ndio alikuwa anatolewa ugenini, sio nyumbani. Yaani Simba alikuwa akiwa nyumbani anakuja kigogo yoyote, atapigwa 2-1, atapigwa 1-0, akienda kule atashinde 5, atashinde ngapi, lakini hapa nyumbani anafungwa. Ina maana hicho kitu tukinakupa picha kwamba Simba ni klabu ambayo ilishajitengeneza kitambo kwenye mechi za kimataifa. Na hii ni kitu cha kawaida. Ukienda Spain La Liga pale unaiona Madrid inaweza ikawa vibaya sana kwenye ligi, umeona, lakini ikija kwenye mechi hizi za kimataifa inakuwa vizuri sana. Umeona klabu kama Man City imetumia zaidi ya miaka 16 hadi ije ipate UEFA Champions League, yes. Lakini Liverpool ilikaa miaka kama 8 haipo UEFA. Mwaka wa kwanza inarudi ikaenda finali, mwaka wa pili ikachukua ubingwa. Umeona? Lakini yule anafanya uwekezaji mkubwa na wachezaji bora, kwa nini aendi? So utamaduni wake kwenye zile mechi. Sasa unapoizungumzia Simba kwa Tanzania ndio kioo ya hizi timu nyingine zote kwenye hizi mechi za kimataifa. Yaani hata huyo Yanga uliyemtaja, Yanga amepata hamasa ya kufanya vizuri ama ya kwanza kupambana kimataifa kwa sababu ya Simba. Kwa sababu amemuona, unajua Simba na Yanga ni watani. Umeona? Hasa akaona, kwa nini yule anaenda robo finali? Umeona? Anaye akaamua kujitahidi afike, akafika finali kombe la shirikisho, akafika robo finali msimu uliopita kwenye michuano ya kimataifa, lakini umeona msimu huu pia anasuasua. Sasa angalia ile timu alionayo Yanga ama kile kikosi alichonacho Yanga kimeshaelewana. Kingekuwa upande wa Simba leo hii akawa katika lile kundi lile lile, usingeshangaa, yani Simba angekuwa anaongoza lile kundi, kwa sababu Simba hizi mechi za kimataifa wanajua kucheza, na katika kitu ambacho wanaona dhambi kubwa ni kufungwa nyumbani. So ukiona timu ina spirit kama hiyo, ina maana hata wachezaji wenyewe kwenye mioyo yangu, yani mioyo yao, ama mchezaji yeyote akifika Simba leo hii, awa amefika Simba msimu wake wa kwanza, lakini anatua tu pale pap, ameshamezeshwa hiyo sumu, kwa inakuwa inamsaidia kuweza kufanya vizuri. Naam.
Na of course umeongelea vizuri, lakini mimi nataka nijue nafasi ya mnyama Simba kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, kwa sababu bado alama moja tunaenda kucheza na FC Bravos. FC Bravos wanaonekana kama ni wana timu bora sana, especially wanapokuwa nyumbani wanashinda mechi zake, kwa sababu katika alama 6 walizopata zote wameshinda pale Angola. Simba unaona ana kibarua cha aina gani pale Angola?
Katika kitu ambacho huwa sina mashaka na Simba kwenye mechi za maamuzi, Simba wanajua fika hii ni mechi ya maamuzi. Yaani Simba ameshakwenda Angola akampiga Wando Augusto, ni mkubwa sana kuliko huyo ambaye tunamzungumza hapa Bravos do Maquis. Ni timu ndogo sana pale Angola, japokuwa imejitokeza kufanya vizuri kwa siku za karibuni. Yaani mimi siamini kama Simba nenda kupoteza huu mchezo.
Simba anaenda kuvuka kwenye hii, yani Simba tiketi hii ya mechi ya Angola hii itakuwa ya tiketi ya Simba kwenda robo finali. Yani naamini hivyo kwa sababu Simba kwenye mechi za maamuzi huwa wanakuwa monster. Kumbuka AS Vita kipindi kile anakuja hapa, kama unakumbuka vizuri, alikuja hapa kucheza mechi ya maamuzi na Simba, kilitokea nini?
Walifungwa,
Yes, sasa ni vitu ambavyo Simba kwenye maisha yao wamezoea. Horoya kilimkuta nini hapa?
alikula 7.
Yes, sasa hata Bravos yani sioni kama na msuli wowote wa kuitikisa Simba. Ndio maana nimekwambia hivi, Simba safari hii kitu ambacho wanataka kukimbia ni lile jina lao ambalo wanataniwa na ndugu zao kule upande wa pili, ambao mimi wanapenda kuita bwawani. Unajua mimi Simba wanaita mwituni, upande wa pili kule wanaita bwawani, natania hivyo. Sasa bwawani wao wanasemaje? Simba ni mwaka robo. Hicho kitu Simba msimu huu anataka kukimbia. Na kwa nini Simba mimi naamini naweza kukikimbia? Kuna timu kama Dreams ya Ghana msimu uliopita imefika nusu finali CAF Champions League, yani kwenye CAF Confederation Cup, yes, kombe la shirikisho imefika nusu. Ile ni timu ndogo, ni academy. Hasa kama ile inafika nusu, ASEC Mimosas wamefika nusu. ASEC wamesha kucheza na Simba na Simba kakaa juu yao. Kwa nini Simba sifike? Yani Simba kwangu mimi naione na nafasi kubwa sana ya kupenya na kwenda katika ile hatua, yani kuanzia robo, nusu hadi finali, kwa sababu ni timu bora hivi sasa, ni timu ambayo ina wachezaji ambao wanafight. Mtu anaweza kuambia Simba labda inashinda 1-1, sawa, nitakuuliza moja ndio. Simba wameruhusu mabao mangapi kwenye hizi mechi za kimataifa? Ukiangalia kwenye mechi za kimataifa hizi, ndani ya mechi 4 wameruhusu mabao 3. Kwenye ligi mechi 14, siku 15 wameruhusu mabao 5, na maana ni timu ambayo ina ukuta imara sana. Unaweza kuwa una makosa mengi lakini wanafanya vizuri, na akiwepo Yusuf Kagoma, Simba inafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi hii mechi ya Angola ni mechi ya maamuzi ambayo ninaamini Simba wanaenda kuibuka na ushindi.
Na ukijaribu kuangalia katika kikosi cha Simba ni kwa sababu kimetoka tuseme kama kujengwa upya, maanake wachezaji wengi wameachwa, ni kama wanajenga timu. Kwa hiyo hata mashabiki wa Simba wanasema bana, Simba inajengwa. Wewe kwa upande wako, pamoja na kwamba Simba inajenga timu, unaona kama inaweza ika challenge huo ubingwa wa shirikisho?
Yeah, inawezekana kwa sababu licha kuwa inajenga timu, kuna wachezaji wenye uzoefu pale. Kuna Che Malone amecheza robo finali CAF Champions League, kuna Fabrice Ngoma yupo kwenye kile kikosi, kuna Mohamed Hussein, kuna Shomari Kapombe, kuna Musa Pini Pini Kamara amecheza nusu finali hii michuano. Mchezaji wangapi huyo? Watano. Ina maana hawa waliosalia ni vijana ambao wanakuja. Vijana wanaongozwa na nani? Na kina Fabrice. Fabrice Ngoma amechukua ubingwa, amecheza finali ya CAF Champions League, amecheza finali za kombe la shirikisho hizi mbili. Amecheza akiwa Vita, akafungwa na Raja, akaenda Raja akachukua ubingwa mwaka 2021. Ina maana kwenye timu yako kuwa na wachezaji wakongwe kama hawa tu inatosha kukufanya ufanye vizuri, kwa sababu hawa wachezaji watano wa kikosi cha kwanza ambao licha kuwa kuna wengine wageni, lakini tayari wanaijua ile michuano, wale ndio wanatumika kuwaongoza hawa vijana wadogo. Atamwambia bwana, hawa wanafanya hivi, Mpanzu utafanya hivi, Ladack Chasambi utafanya hivi ili tufanye vizuri. Mwisho wa siku unaona timu inapata mafanikio. Mimi naamini wachezaji wa Simba wasipewe pressure kama mashabiki na viongozi wanavyozungumza hivi sasa, tunajenga timu, waendelee na kauli hii. Lakini mimi nikiangalia Simba wana malengo makubwa sana, ndio maana tangu msimu unaanza nimekuwa nikiwapa nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa wa ligi hapa Tanzania bara, na vile vile nawapa nafasi kubwa ya kufika fainali kwenye michuano ile ya kombe la shirikisho, kwa sababu tangu mwanzo mimi niliwapa nafasi ya kufika mbali. Tangu mwezi wa 7 nilikuwa naamini Simba kwenye michuano ya kombe la shirikisho mwaka huu watafika mbali, na kwa sababu wana deni, na hata mimi kama Mtanzania pia nawadai Simba. Simba ni timu ya CAF Champions League. Ukiwa timu ya CAF Champions League unaposhuka shirikisho unatakiwa uonyeshe wewe ni mkubwa. Nitakupa mfano. Kuna TP Mazembe ameshawahi kufanya hivyo mara mbili, alikuwa anatolewa klabu bingwa, akitoka kule akishuka shirikisho finali ndo anabeba. Raja Casablanca ameshafanya hivyo. Teungeuti ile ilikuwa inafundishwa na Yusuf Dabo kipindi hicho ilimtoa, akaja kwenye 2021 hapa, akaja huku akachukua ndoo. Umeona? Zamalek msimu uliopita ametolewa kule juu kule, alishindwa kupata nafasi ya kushiriki Champions League, amechukua ndoo. Kwa hiyo sasa ukija kufuata trending hiyo tu, unakumbuka hata kipindi kile Yanga licha kule alikuwa ana uzoefu wa michuano hii ya kimataifa hasa Champions League, alitolewa na Al Hilal kaja huko akafika wapi? Finali. Ina maana hata Simba hicho kitu kinawezekana. Leo hii ukinitajia labda USM Alger, ukanitajia hizi timu nyingine nyingi ambazo zipo kwenye hii michuano, zote Simba naziweza kabisa. Naam.
Elie Mpanzu bado ni kama watu wanasema kama hajaonyesha hivi makali. Wewe unazungumziaje?
Ukiona mtu anaongea hivyo, huyo ni shabiki ajui mpira. Yaani unajua kuna mashabiki wanaojua mpira na kuna wale mashabiki oya oya ambao wanataka afunge atoe assist.
Kama umeangalia uhuru wa Ahoua hivi sasa unatengenezwa na Mpanzu. Hapo awali Mpanzu alikuwa anakuja yani awali alikuwa anatoka katika lile eneo mama la kiungo nyuma, kucheza nyuma mshambuliaji, anakuja nyuma kuchukua mpira. Siku hizi ameachwa free, anacheza karibu na mshambuliaji. Ile kucheza karibu na mshambuliaji imemsaidia sana, kwa sababu yule kijana ana ufanisi mkubwa sana wa kutumia nafasi ile eneo la mwisho. Lakini ile kazi saizi anaifanya Mpanzu. Mpanzu anakuja katikati ya uwanja, ataenda kushoto, atachukua mpira, ataanzisha mashambulizi tena na kasi. Sasa ile kasi imeongeza kitu kikubwa sana Simba, hasa wanapoenda kutengeneza mashambulizi na ufanisi pia. Yaani kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukana mpira akaenda kuifungua safu ya ulinzi ya timu pinzani. Simba hawakuwa na mchezaji kama huyu, lakini amekuja hivi sasa ameongeza kitu kikubwa. Mechi 4 amecheza hajafunga. Lakini ukimwangalia katika hizi mechi 4 ni mmoja wa wachezaji ambao wana perform vizuri sana kwenye kikosi cha Simba. Na mimi naamini fitness level yake bado haijafika, haijawa juu. Siku ikiwa juu atafanya makubwa sana. Yaani mpaka hivi sasa mimi sioni kama kuna shabiki anayejua mpira anaweza kumdai ama kumjaji Mpanzu. Mpanzu anaonyesha kiwango kizuri sana ambacho ni cha juu, na ndio maana ninapata jeuri ya kusema Simba kwenye michuano ya kombe la shirikisho msimu huu ni timu tishio. Usajili tu kama wa Mpanzu. Hebu angalia, unaleta wachezaji wa kiwango cha juu kama Mpanzu, ameleta mchezaji wa kiwango cha juu golikipa yule Musa Pini Pini Kamara, yes. Watu wanakuja, huyu bwana mdogo Hamza, watu wanaweza wakamuona kwa sababu alikuwa amezoea kumuona Tanzania msimu uliopita amecheza Super Sport ya Afrika Kusini. Yeye alikuwa kwenye mechi za ligi alikuwa hapangwi sana, lakini mechi za kimataifa alicheza dakika nyingi sana. Alikuwa ina maana sio mchezaji mgeni kwenye hii michuano. Sasa ukiangalia hapo unapata picha kwamba wachezaji wa Simba wengi wana vipaji na uwezo. Mpanzu ni mchezaji wa kiwango cha juu sana ambaye ana vingi vya kuwafanyia Simba na atafanya makubwa kwenye kikosi cha Simba.
Yalikuwa ni maneno ya chambuzi la wachambuzi Emmanuel Mwayombo, au sio? Nikukumbushe tu wewe mpenzi mtazamaji na mdau wa Simba Pro, kama bado huja subscribe hakikisha una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ili pale tunapoposti video zetu uwe wa kwanza kuzipata, kwa sababu Simba Pro ndo media ya mashabiki wa Simba inayofanya vizuri zaidi nchini Tanzania kwa sasa.